بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. جزا الله أخانا أبا حليمة الشيخ عرفات خير الجزاء بهذه الكلمات النيرات الطيبات التي توضح طريقة الإسلام الصحيح. الله سبحانه وتعالى amlipe kila khair ndugu yetu Sheikh Arafat hafidhahu Allah Ta'ala kwa maneno yake mazuri ambayo masha Allah yamejaa nuqulat an ahli alilmi almu'tabarin, yamejaa nukuu kutoka kwa wanawachuoni wakubwa wenye kutegemewa, maneno ambayo kwa hakika yanabainisha njia ya Uislamu sahihi aliyokuja nao na kuulingania Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na aliyoyasema ni haki, na tunahitaji kuyakariri maneno haya kwa Waislamu kwa vile ambavyo tunaona mapungufu makubwa kwa Uislamu ambao unatekelezwa na watu wengi hivi sasa. Ile barabara ya da'wa ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam imewachwa, ima kwa makusudi au kwa jahal. Kuna waliokusudia hilo na wengine ni kwa ujinga, na asbabu nyingine nyingi zinatajwa, wakaiacha barabara ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wakachoronga barabara yao. Fadallu wa adallu, wakapotea waliyadhu billah, na wakawapoteza watu. Sasa katika kumalizia maneno yetu katika muhadhara wetu wa leo, baada ya kufahamu kwamba alislamu sahih ndio ile njia waliopita masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, njia ambayo kwa lugha fupi tunasema manhaju salaf, iko haja ya kutaja vipambanuzi vichache sana ambavyo vinaipambanua manhaji hii ya Uislamu wa kweli na manhaji zingine na mifumo mingine ya batili. Na hili jambo lina faida kwa Waislamu wa kawaida, maana wanaweza kutumia mambo haya kama kipimo cha kuyapima mafundisho mbalimbali ambayo wanakabiliana nayo. Na hichi ni kipimo cha kuzipima da'wat, da'wa ambazo zinafanywa na watu mbalimbali kwa jina la Uislamu. Lakini mambo haya ni kipimo cha kuwapima adduatu wa shuyukh, maduati na walinganizi mbalimbali na masheikh ambao wamebeba dhamana ya kuusemea Uislamu. Vipambanuzi hivi utavitumia kupima mambo haya, na biidhnillahi alkarim utapata jawabu la kweli kwamba ni barabara gani ya kuipita katika dini ya Allah. Ahlul ilm katika wanawachuoni wa zama zetu wameandika rasail na vitabu mbalimbali wakizungumzia mumayizat ad-da'wa as-salafiyya, wengine wakiita maalim ad-da'wati as-salafiyya. Yote haya wanayafanya ili kusogeza nuru ya da'wa hii kwa watu. Sasa miongoni mwa mambo muhimu sana ambayo yanaipambanua da'wa yetu hii na da'awati nyingine, na ndiyo utaona utofauti wa Uislamu huu tunaofuata ukifananisha na ndugu zetu wengine katika makundi mbalimbali. Miongoni mwa mumayizat, barakallahu fikum, walizonazo ahlus sunna wal jamaa, wanasema ahlul ilm, ni al-ishtighalu biiqamati ad-dini bitalab al-ilmi ash-shar'i wa tatbiqihi. فالعلم الشرعي عند أهل السنة والجماعة السلفيين هو أشرف شيء ينفقون على سبيل تحصيله والاستفادة منه كل غال ونفيس. والعلم عندهم هو اتباع الآثار، فهم يجمعون الآيات والأحاديث والآثار الواردة عن الصحابة ويتفقهون فيها ويتبعون كلام السلف، ولا يحدثون من الأقاويل في فهم النصوص ما يخرجون به عن كلام الصحابة رضي الله تعالى عنهم. ميزة kipambanuzi hiki kizuri sana cha kuijua da'wa salafia na kuwajua masalafi ni kujishughulisha, wanafanya juhudi na harakati mbalimbali za kuisimamisha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala katika ardhi, bitalabi ilmi shar'i, kwa kuitafuta ilmu ya kisheria, wa tatbiqihi, baada ya kuipata ilmu hiyo na kuifanyia kazi, kuitia katika matendo yao. Falilmu shar'iyyu, elimu ya kisheria, ilmu ya dini, inda ahli sunnati wal jamaa, mbele ya watu wa sunna na jamaa, as-salafiyin, ndio hao hao, huwa ashrafu shay'in, ni kitu kitukufu zaidi, yunfiquna ala sabili tahsilihi wal istifadati minhu kulla ghalin wa nafis, wanatoa katika njia ya kuifikia elimu hiyo na kupata faida katika elimu hiyo. Ahlus sunna wanajitolea kila kilichokuwa ghali na thamani ili wapate. Wako tayari kufanya uwekezaji mkubwa sana kwa sababu ya kulipata jambo hili la elimu ya kisheria. Kisha wakaeleza ahlul ilm hiyo ilmu ambayo ahlus sunna hujitolea kufa na kupona kuipata ni ilmu gani? Qal wal ilmu indahum, na ilmu kwa wao, huwa ittiba'u al-athar, ni kufuata dalili. Fahum yajma'una al-ayat, ahlus sunna walivyo wanazikusanya aya za Qur'ani, wal ahadith wal athara, na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na athari mbalimbali kutoka kwa salaf, wanakusanya yote hayo, wayatafaqahuna fiha, na wanajifunza, wanatafuta fiqhi katika vitu hivyo. Ni yale aliyozungumza shekhe wetu hapa. Hii ndiyo mambau ash-sharia, hii ndiyo chemchemu ambako inachotwa sheria ya Kiislamu. Ni mkusanyiko wa adilla min alkitabi wasunnati wa athari salaf. Dini yetu tunaichukua hapo. Bali ahlus sunna wal jamaa ni wepesi mno kufuata athari za wema waliotangulia. Wala yuhdithuna min alaqawili fi fahmi an-nususi, wala hawazui maneno mapya katika kuzifahamu dalili. Ma yakhrujuna bihi, maneno ambayo watatoka na maneno hayo an kalami salaf. Tayib, kwa hivyo ahlus sunna hawazui maneno mapya ambayo katika kufahamu dalili za kisheria, maneno ambayo yatawatoa katika maneno ya salafu salih, hubakia katika nukuu. Jambo hili ni kipambanuzi kikubwa sana kwa Waislamu katika kutofautisha baina ya da'wa hii na da'awati nyingine. Fil haqiqa, ahlul batil kwa makundi yao wameumbuka kwenye nukta hii, kwenye nukta ya kujishughulisha na ilmu kwa maana hii, kwa sababu hatuoni katika makundi ya batil yaliyo kinyume na da'wa ya ahli sunna wal jamaa juhudi za makusudi katika kuishughulikia ilmu, kadhalik kuifuata ilmu kwa misingi yake, kwa adilla zake. Hatulioni hilo kwao, na kama lipo lina udhaifu mkubwa na ni kama jambo la ziada katika da'wa zao. Lakini ukweli ulivyo kwa ahli sunna wal jamaa, hili ni jambo la msingi. Sasa msingi wetu wa kwanza sisi masalafi ni kujifunza dini, kila mtu kwa kiwango chake. Viko viwango vya kiilmu ni vya dharura. Hakuna yeyote ambaye anasamehewa kuwa mjinga, na hii ni ile ilmu ya kujitambua katika yale uliyowajibishiwa wewe na Allah subhanahu wa ta'ala, ilmu ya kujua misingi ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala kwa dhati yake subhanahu wa ta'ala almuqaddasa, na kumjua Allah jalla wa ala biasmaihi alhusna wa sifatihi alula, kwa majina yake yaliyo mazuri jalla wa ala, na kwa sifa zake zilizokuwa takatifu, kwa msingi ule ule waliopita nao salafu salih, alithbatu walimraru, kuthibitisha kwa msingi ule ule wa kuthibitisha na kuzipitisha adilla katika asma wa sifat min ghairi takyifin wala tamthilin wala tashbihin, bali tunamsifia Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyojisifu yeye kwenye kitabu chake na kama alivyosifiwa na mtume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tutamuita Allah subhanahu wa ta'ala kwa majina yake aliyojiita kwa nafsi yake na majina aliyoitwa na mtume wake kupitia katika sunna zake. Huu ni msingi katika itikadi. Kadhalika ilmu ya kumjua mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuanzia nasaba yake sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Na kujua historia ya da'wa yake kwa ujumla wake, ukamjua vizuri Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kama kiongozi wa Uislamu. Hata ukisimamishwa ghafla unamuelezea mtume wako sallallahu alaihi wa alihi wasallam na zile CV zake kama mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala unazijua. Lakini kuujua Uislamu kwa dalili, matendo ya Uislamu, ibadat kwa migawanyiko yake na sampuli zake, almuamalat, mafungamano mbalimbali, miamala kwa mujibu wa Uislamu ukaijua, kwa sababu kila siku unafanya miamala. Lakini pia ukajua akhlaq wasuluk, ukajua maadili na tamaduni za Waislamu katika maisha yao, zile tabia njema njema wazijua. Ukajua manahiju da'wa, mifumo ya ulinganizi. Haya ni mambo ya dharura kuyajua kwa ujumla wake ili uweze kusalimika. Hii ni elimu ya faradhi kwa kila kichwa. Lakini kuna elimu za kubobea kufikia kiwango cha kuwa ni daia, kuwa ni sheikh, imamu almasjid, khatib aljum'a, au kufikia kiwango cha kuwa alim min alulama, muallif, mtunzi wa tungo mbalimbali za kisheria. Huo ni ubobezi katika elimu. Kitengo hiki ni fardhu kifaya. Wakipatikana baadhi ya watu wakalisimamia hilo, basi tutatosheka sisi wengine tutarejea kwao. Hichi kitengo cha pili hichi ni kitengo mahsusi, na watu wake wana kazi maalumu na wanahitajika. Lakini zaidi sisi tunawalingania Waislamu wajitambue katika kituo cha kwanza. Sasa Ahlus Sunna wal Jamaa walivyo wao wanawekeza katika hilo, wakati wao, mali zao, akili zao na nguvu zao. Ukiwatazama katika vituo vyao, ima ni misikiti au madaris au maktabat, utawakuta kwamba jambo la elimu wamelipa kipaumbele, na wajinga mazuzu kabisa katika dini hawana nafasi, na ni watu wa kusakamwa mpaka wabadilike. Hali hii huwezi kuipata katika makundi ya bid'a. Kwanza wao unakuta elimu za msingi si za kidini, kwa kuwa wengi wao hawana malengo ya dini. Kama wanasoma ni elimu nyingine, na masha Allah baadhi yao wamefanikiwa. Ukiwatizama katika elimu za kidunia walivyojipanga wao wenyewe kama viongozi na familia zao, wamejipanga kweli. Na hivi sasa wanaharakati wengi wana shahada kubwa kubwa, maana walihamasishana tusome ili tuondoe udhalili, watu wasome. Si dini bwana, kusoma dunia. Washasoma mpaka wana vyuo vyao vikuu sasa, wana wahadhiri wao, wana wataalamu wao. Iko wapi sunna iliyonusuriwa kwa elimu zile? Iko wapi bid'a iliyovunjwa? Bali wamekuwa sasa ni silaha dhidi ya da'wa ya haki. Wanatumia yale maarifa yao na zile elimu zao kupambana na da'wa ya haki. Nadhani mnawasikia, mnawaona katika majarida yao, katika magazeti yao, namna wanavyoitweza da'wa salafia kwa kuipa jina, kwa kuiita kwa jina baya, kwa kuitweza kwamba ni dawa mpya. Tunawasoma kwenye majarida yao na magazeti yao, mnawasikia katika vyombo vyao vya habari. Baadhi yao wana maredio hivi sasa, wana matelevision, wanatupa, wanapeperusha vipindi mbalimbali dhidi ya da'wa ya haki. Ule usomi wao na maendeleo yao yamekuwa ni dhidi ya haki. Wakati huo huo vituo vyao vya kielimu, ukiangalia madarisi zao, maahid, katika mustawayati mbalimbali, misikiti yao ni vituo vilivyokufa, hakuna nashati ya da'wa, watu wanafukuzana na miradi hii na ile ya ndani na ya nje, watu wako bize kutengeneza michoro na ripoti mbalimbali za uongo na kweli, wamejikita huko. Ahlus Sunna wal Jamaa, hiyo si kazi yetu ya msingi. Kazi ya msingi ni kutengeneza watu kielmu kwa kuzilea nyoyo zao, kwa kupata nuru ya elimu ya dini, kwa sababu haya ndio mabadiliko ya kweli walioanza nayo salafu. Katika hili utaiona tofauti baina yetu na watu wa batil katika makundi yao, katika kipengele cha kuwaadhimisha wenye ilmu. Undhur as-salafiyin kaifa yu'adhimuna wa yuqaddiruna ahla al-ilm, waangalie masalafi walivyo, namna wanavyowaadhimisha na kuwatukuza wanawachuoni wa haki min almutaqaddimin walmuasirin, ni mamoja wanawachuoni waliotangulia, wanawachuoni wa zamani na wanawachuoni wa sasa. Heshima yetu kwao ni kubwa, kwa kuwa tunajua kwamba miongozo ya dini yetu na salama katika da'wa yetu ni kusikiliza kauli zao. Tunawasikiliza na hatutoki nje ya kauli zao, na tunatofautisha baina ya ulama na wanaharakati, tunatofautisha baina ya ulama na mufakkirun. Na hili utaliona kwenye vitabu vya Ahli Sunna wal Jamaa, kwenye maahidi zao na kwenye vituo vyao, wanapotajwa wanawachuoni, ihtiram inayopatikana, na wanapowatembelea katika miji yao hali ni nzuri zaidi. Wako tayari wakapoteza thamani, lakini wawatembelee, wawasalimie, wawaulize maswali, wawaombe nasaha na miongozo mbalimbali. Wanawaadhimisha maulama kwa sababu wanaiadhimisha ilmu. Watu wa batil hawako hivyo. Lakini katika nukta hii, tazama uwekezaji katika mambo ya elimu ya kisheria. Ahlus Sunna mipango yao ni kuwekeza kwenye vituo vya elimu, misikiti na madaris, na kuweka mipango vituo hivyo viwe hai, na watu wanatoa juhudi kubwa katika hilo. Na wengine wa katika hali ngumu vijijini huko, unamkuta salafi fi masjidihi mutawadhi, kwenye msikiti wake wa kinyonge kabisa, lakini yuallimu nnasa sunna, anafundisha watu sunna na ana subra. Fanyeni ziara, mtembee katika miji, muangalie salafiyin namna wanavyofanya subra katika mazingira magumu, lakini hawaachi kusomesha dini. Watu wanapata nuru, misikiti ya mabanzi, maturubai, wengine hawana misikiti, wameomba chumba cha mtu, wamekaa humo, wanasomeshana kwa kupishana kwa ratiba mbalimbali. Misikiti ya watu wa batil mingine ni mikubwa, iko mjini, ina fursa, lakini misikiti imelala. Watu wakiingia kuswali jamaa, swala hiyo hiyo ya hovyo hovyo isiyo katika misingi ya sunna, na kusudia swala zilizokuwa nje ya mafundisho, wakitoka khalas. Hii ni tofauti kubwa katika jambo la elimu baina yetu na watu hao. Lakini ukiwatazama masalafi wenyewe ambao wameifahamu da'wa hii, ni watu wa kuifuatilia elimu kwa kiwango chake, walau kwa kiwango cha kusikiliza. Akisikia jambo la da'wa, ima ni muhadhara au ni daura au ni dars na mfano wa hayo, wale masalafu waliojitambua ni watu wasiopenda kupitwa, Katika mambo ya kielimu. Na pale ambapo yanatuka mambo mapya yakazungumzwa na mashekhe zao, huwa makini kusikiliza. Angalia majumuati za salafiyin, magrupu katika mitandao ya kijamii, mambo yenye kurushwa katika magrupu yao ni mambo ya kielimu, mihadharat, khutab, durus, maswali na majibu, fatawa mbalimbali za sauti, za maandishi, kwa lugha mbalimbali. Yani wanapupia kuieneza elimu kwa njia yoyote. Na leo salafi anayekwenda kibubusa katika mambo ya dini ni uzembe wake kwa hakika, lakini ilmu imefunguliwa kwa njia mbalimbali na vijana wanapambana. Kuna bwana mmoja, mtu wa kawaida tu, ananiambia hawa masalafi wana mtandao wa kiasi gani? Ana baadhi ya magrupu ameungwa yeye, zile khutba za Ijumaa anasema mpaka nizimalize, kwa sababu nina utaratibu wa kuzisikiliza, basi ninakutwa na Ijumaa nyingine, kifurushi kingine kinaingia, kifurushi kipya kinaingia katika simu yake. Wa zile za wiki jana sijamaliza. Na wakati mwingine, wakati kipindi cha holiday, ananiambia nasikiliza Jumamosi na Jumapili, wakati mwingine ninakesha, natia kwenye bluetooth yangu pale, nafungua nisikie mambo mapya, pengine sipati wakati, lakini shekhe sizimalizi. Huo ndio msingi wa da'wa hii. Dhahira hii haikuwepo. Tulikuwa na bid'a zetu humu, tulikuwa na hiyo sunna yetu ya ujanja ujanja, hatukuona juhudi hizi. Lakini ilipokuja da'wa ikatukanya, ikatufundisha, athari zinaonekana leo. Basi hiyo ni tofauti kubwa baina ya da'wa hii na da'awati nyingine, na watu wengi wameshajua. Hata muhsinin, watu wenye kujenga vituo hivi sasa, misikiti, madaris, mwingine wala hajaijua dawa salafia kihivyo, lakini ule ulimi wa hali anasoma alama za nyakati. Huu msikiti huu ili upate kuwa hai hapa, huu msikiti wape masalafi huu, wala si masalafi. Angalieni auqaf za masajidi na viwanja vinavyoteremshwa inda salafiyini hivi sasa. Mafikiri watu wanafuata nini? Watu wanaangalia uhalisia kwamba ili dini isomeshwe, watu hawa ndio wa mambo haya ya elimu. Hawa wengine tutawapa kazi nyingine, kazi yao ni ngoma tu, wasubiri misimu, wapige ngoma, wacheze, wale wali wakalale. Na sisi tunamuomba Allah waongoze waijue haki, kwa sababu ni ndugu zetu, tunawatakia kheri, na ndio maana tuwalingania. Lakini wakati mwingine tuwaona Allah subhanahu wa ta'ala kule kuwazubaisha katika lile jambo wasijitambue, wakabakia wakata viuno tu, basi ni kheri kwa masalafi. Watu wanapita kwenye kuifundisha elimu, maana hata wale wajinga wanahitaji watoto wao wasome. Madaris za salafiyin zimejaa watoto ambao sio wasalafiyin, lakini watu wanathika kwamba hapa watu watasomeshwa. Jambo hili haliko bure bure tu kwa masalafi, ni msingi wa kuwapambanua wao na watu wengine. Na hapa tunapenda kuwaambia ndugu zetu masalafi ambao wana uvivu katika mambo ya elimu, jitathmini sana. Kwa hakika ujitathmini sana. Inawezekana mwenyewe ukajiona upo katika da'wa hii, kumbe da'wa haikutambui. Sisi hatuna watu washabiki kwenye dini. Mshabiki kijana una miaka 5, 6, 7 katika da'wa salafia, yako mambo ya msingi hujui. Hujui hata adhkar zilizokamilika kwenye swala yako, hujui adhkaru sabah wal masa, hujui kabisa. Hujui adhkar fi duburi salawati almaktuba, hujui. Hujui dhikri ya salatu aljanaza na mambo kama haya. Hujui kusoma matini ya Qur'ani, hujui.
Maandishi ya Kiarabu ukiyatazama giza, unaona nyota, na ndiyo lugha ya dini. Hujui kuunganisha herufi. Kama uko hivyo mpaka leo, na fursa zilizokuwemo hizi za vijana wa kusomesha, ukashindwa kutumia fursa hiyo, jitathmini sana. Mlisikia yaumul Jumaa hapa Sheikh Mujahid anatangaza fursa za makhatibu, watu wenye misikiti yao Dar es Salaam hawana makhatibu, waambiwa walete maombi yao, watapewa khutaba. Hii ndiyo da'wa salafia. Watu wamesomeshwa, sasa wanatakiwa wafanye da'wa, waitumikie ilmu, na huu ndiyo msingi wa kueneza da'wa yetu. Nisimamie hapo kwenye hili la kwanza.